Mheshimiwa Naibu Spika, kuna sehemu moja ambayo hatujafanya vizuri, ni lazima tuseme. Kwanza ninaunga mkono kuweka shilingi 382 kwenye compressed natural gas, na naomba ieleweke kitu hiki kimoja. Kwanza tunakuwa kwanza mtambue kwamba lengo sio kuumiza mtu yote, lengo ni kuongeza wigo wa walipa kodi na lengo ni kuongeza kodi. Pale sasa hivi kilo moja ya gesi inauzwa 1550. Tukiongeza shilingi 382 tunakuwa inakuwa ni shilingi 1932 tu kilo moja ya gesi. Bado ambayo ni gharama ndogo sana ukilinganisha na dizeli na petroli. Na mimi ni mwana mazingira, hiki kitu ni kitu ambacho naona ni sahihi. Na kwa sababu hizi fedha, mkumbuke waheshimiwa wabunge, zinaenda kwenye road fund. Sisi wote tukisimama hapa, kikaa waziri anayezungumza masuala ya barabara, wote tunainuka humu ndani. Hii fedha inaenda road fund. Na inawezekana ikaonekana kwamba kwa sababu bado ni changa, hii masuala ya natural gas ni changa, tukaona kwamba tumewahi kama kutax. Lakini ni vizuri tukaanza kujipanga, kwa sababu kwanza mimi nimepitia hotuba ya waziri wa nishati, na umeona wale watu wamejipanga, na nakwambia very soon tutaona impact ya hiki kitu. Naomba tafadhali waheshimiwa wabunge tupitishe hiki kwa nia njema. Ila at the same time, Wizara ya Fedha, ninaomba muachane na tozo ya 2% kwa wakulima wa nchi. On behalf on the other side, tuwapitishie hii 382 shilingi ili nyinyi tuendelee kutaksi huku na tuendelee kujipanga kwenye natural gas, lakini 2% ya wakulima tafadhali naomba muwaache wakulima. Ndugu zangu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, hao mnawataja ndio watu wetu wanaenda kutupigia kura. Maana mpaka vitu vingine tuambiane kwenye kamera. Hawa mkulima huyu mnaoenda, huyu mkulima mnaenda kumtoza hii 2%. Na niwakumbushe hii kitu tulipitisha tukaleta kwenye miscellaneous hapa. Tulipitisha mwaka 2021 tukaleta kwenye miscellaneous.
Asante. Kengele ya pili.
Ninaomba muachane na hii biashara mtoboi. Achaneni nayo biashara ya wakulima 2%.
Mheshimiwa
Kwa kuwa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, lakini pia mwakani ni uchaguzi mkuu wa ubunge na urais, ni kwa nini serikali iliamua kwamba umri wa Mtanzania kijana kupiga kura ni miaka 18, lakini hataruhusiwa kugombea mpaka afike miaka 21? Ni serikali ilitumia vigezo gani kuhakikisha kwamba tunafanya hivyo? Kwa sababu tunaamini vyama vya siasa vina uwezo wa kutrain vijana wake, kuwashirikisha katika nafasi za uongozi ili wagombee. Lakini swali langu la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2015 bunge hili lilitunga sheria ya Baraza la Vijana la Taifa ya mwaka 2015, lakini mpaka leo ni miaka 9, sheria hii haijawahi kutekelezwa na Baraza la Vijana halijawahi kuanzishwa. Ni kwa nini serikali mpaka leo imeshindwa kuanzisha Baraza la Vijana la Taifa, ambao kwa kimsingi mimi naamini jukwaa hili ni muhimu kwa kuhakikisha kwamba vijana wajadili changamoto zao pamoja na kuhakikisha kwamba vijana wanashiriki katika mijadala mbalimbali kuwajengea uwezo kiuongozi lakini na kiuchumi. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Hanje, hili kuhusiana na umri wa kupiga kura ni miaka 18 na umri wa kugombea ni miaka 21. Tutakaa na wenzetu wa Tume ya Uchaguzi ambao wanaratibiwa na Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, kuona ni namna gani au walifikia vipi maamuzi haya, na pale ambapo tutapata majibu hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, tutaona pia ni namna gani tunaweka umri huu ambao unatambulika kupiga kura uwe ndio umri wa mtu kuweza kugombea. Kwa hiyo tutaangalia ndani ya serikali namna ya kufanya kwa kushirikiana na wenzetu wa Tume ya Uchaguzi. Nikienda kwenye swali lake la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, hili la Baraza la Vijana. Ni kweli bunge hili lilitunga sheria hii ya uanzishwaji wa Baraza la Vijana, lakini pamoja na changamoto zingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ambazo zipo, ilikuwa kuna changamoto ya sera ya maendeleo ya vijana yenyewe ambayo ilikuwepo ya mwaka 2007. Sasa serikali ilianza mchakato wa kureview sera ile na kuweza kuweka sera ambayo inaendana na wakati wa sasa. Mchakato ule ulianza mwaka 2022 na mchakato ule sasa uko ukingoni na muda si mrefu sera ile itazinduliwa ya maendeleo ya vijana hapa nchini, na baada ya sera ile kuzinduliwa basi na baraza lenyewe la vijana sasa litafuata. Lakini nikutoe mashaka Mheshimiwa Mbunge kwamba sheria ile ya baraza la vijana tayari ipo pia kwa wenzetu Attorney General kwa ajili ya kufanya mapitio na kuweza kurudisha ofisi ya Waziri Mkuu ili pale sera itapokuwa imezinduliwa basi na baraza lenyewe nalo likaanza.